Tulia.
MWIJAKU, mbona hujaheshimu suti?
Uona? Mwache huyu leo kazaliwa, tunafanya lolote, hatujali suti. Wewe ulizaliwa na kama una suti moja shauri yako.
Unalalisha suti ya milioni 100.
Lete ndoo.
Unalalisha suti ya milioni 100. Mdogo wangu.
Unalalisha suti?
Analalisha suti ya milioni 100 mjinga huyu. Unaishi maisha gani wewe?
Lete.
Lakini Baba Levo
Hapa.
Niache bana niende.
uliambiwa toa simu, ukugundua.
Hamna kuondoka.
Niache niende.
Uliambiwa toa simu Baba Levo, ukugundua.
Tia barafu, tia barafu.
Mle ndani.
Tia barafu.
Na barafu. Na
Ndani mle fungua pale.
Tia barafu.
MWIJAKU wewe.
Twende. Tia barafu. Tia barafu, tia barafu.
Jamani, mimi nasema hivi, yeyote mfanyakazi wangu alinimwagia maji, kazi hana.
Hakuna kazi mnayo. Tia barafu, tia barafu.
Sasa huyu Saidi mbwa kama
Tia barafu, pua inywe. Tia barafu, tia barafu kwenye pua inywe. Pua imekuwa kubwa, pia pua inywe. Tia barafu. Tia barafu kwenye pua.
niache mbwa wewe.
Inywe.
Nasema hivi.
Mbavu.
Sisi ni kulipa na unimwagia maji. Wewe SHILOLE mbwa wewe.
Wewe tulia. Na bado.
Hadi mimi nikulipe.
Tia barafu kwenye pua.
Sawa, nililipa kwa hiyo mama nilipe. Jamani,
Happy birthday my brother.
Kama partner, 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 partner.
Happy birthday mdogo wangu. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mungu akupe maisha marefu.
Hivi nitakuona umeua iPhone 15.
Nitakununulia. Sasa tuna hela nyingi, nitakununulia mdogo wangu.
Labda. Tuko vizuri mkuu. Mungu ni mwema.
Nitakununulia.
Baba Levo, unajisikiaje kufanyiwa surprise kama hii?
Mungu ni mwema, Mungu akupe maisha marefu. Twende!
Jamani,
Kwanza miwani imeharibika.
Baba Levo aliambiwa lakini mapema. Baba Levo aliambiwa.
Nimeshakutumia muda mrefu sana.
Nashukuru mbwa. Kuna maisha kwani mko bado.
Nitaki mimi niache.
Mbwa wewe.
Unataka kufanyaje? Wewe unataka kufanyaje?
Jamani.
Nini? Ah, ndio mimi njoo nisaidie. Huyu njoo nisaidie bwana.
Hana
Anaye.
hana mtu ana nani?
Ana mtu anaye.
Jamaa kakataa.
Bwana.
Happy birthday mdogo wangu.
Tuko vizuri sana.
Mungu akupe maisha marefu.
Bwana.
Akuepushe na chuki, husda na uchawi.
Tuko vizuri.
Unafanya makubwa mdogo wangu katika nchi hii.
Tuko vizuri.
Umekuwa nyanzo na chachu ya vijana wengi kufanikiwa. Una ujinga wako mdogo wangu.
Unalisha fedha. Umepoa.
Lakini asante. Endelea, endelea, endelea.
Siendelee.
MWIJAKU mpe umepoa.
Endelea mdogo wangu.
Niache niache.
Endelea. Umeanza vizuri.
Sitaki bwana.
Umeanza vizuri.
Niache niendelee maisha.
Maliza.
Sitaki. Sitaki mjinga.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa hofu.
Wewe Mungu amekupa maisha haya.
Bwana. Basi sawa ndugu zangu.
Lakini Baba Levo
Pombe nyingi za kutosha kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya watu wetu. Au sababu na partner wangu Mwemba, au sababu huyu ni mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa mdogo wangu. Mungu akupe maisha marefu.
Walitudharau this time.
Kabisa, wanatuheshimu.
Walisema tukivua mashati tunajidhalilisha, sasa hivi na wao wanavua.
Wanavua. Na wanafika wanavunja bei. Wanapambana vibaya mno. Wanaenda kwenda bei za jinga. Jamani, hafanyi matangazo ya 500,000 sio milioni. Sisi kwenda mbele kwa sababu suti tunazovaa ni milioni 3.
Fedha nyingi, fedha nyingi. So I'm so happy.
Milioni 3 pounds.
Sawa, Baba Levo, kitu ambacho umefanyiwa na MWIJAKU na SHILOLE.
Yeah. Mimi kwa kweli huyu mbwa huyu nambizia.
Kama surprise utakuja kukilipa.
Ni haki yako. Haki yako ya msingi hiyo. Tulia.
Sasa una
Hivi huyu Saidi mbwa huyu. Hivi atakuja kweli kuchekesha kwenye jukwaa la 7 Comedy?
Bwana, kwanza nimpongeze kwa 7 Comedy, 7 kwa 7 Media kwa hili
Yaani huyu Saidi mbwa huyu. 7 Media.
7 Media.
nimpongeze kwa sababu kwenye maisha tunapitia mambo mengi.
Yeah.
Watu wanatudharau.
Yeah.
Mimi nikamwambia ndugu yangu do something big ambao hata mwekezaji akipita anasema yes, hapa hela yangu haipote.
Yeah. Yeah, that's true.
Kwa hiyo alichokifanya ni kikubwa, amefungua biashara sio tu yeye kwa faida yake.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana takriban 28 wameajiriwa hapo ambao wanasaidia familia zao. Ni kitu cha msingi sana kuona mtu anawekeza afu wengine wanasaidia familia zao.
Yeah.
Niko mimi nampongeza sana, hata nichukue nafasi pia kumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametutengenezea miundombinu mizuri, hajatokea obstacle.
Sasa hivi ya
Umeona, ndio maana kijana akaweza kufungua akatumia biashara yake.
uweza kufungua vitu ule mambo yanaenda.
Yaani ni utaratibu umefuata simple kabisa. Bila serikali kuweka mambo mazuri, nafikiri angeweza kufungua media hii. Kwa sababu hii huku Mikocheni kupita ofisi ni zaidi ya milioni 6.
Hatusingeweza, mambo yalikuwa magumu. Utawala uliopita ulinifunga jela, utawala huu nimefungua ofisi. Ni vitu viwili tofauti.
Umeona tofauti.
Nadhani unanielewa. All in all we are good. Thank you.
Sasa Baba Levo, Baba Levo la mwisho hili, la mwisho.
Ah, bana inatosha bana, acha bana.
Kuna baadhi ya watu wanahisi Baba Levo kwenye media hii, kwenye media yake imetumika tu kama brand.
Yeah.
Kuna mtu nyuma ambaye ni mwekezaji wa hii media.
Hakuna haja ya kumzuia mtu anachokiwaza. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona yeye ni sawa, na la msingi fedha zinavyoingia, hela zinaingia basi, that is. Hayo mambo mengine wache watu waongee wanavyoongea.
Bana, kapumzishe, kabadilisha suti Baba Levo.
Haina shida ndugu yangu.
Twende nikupeleke, una suti.
Thank you.
Bana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.